Chanzo cha ajali hiyo ya lori ambalo namba zake za usajili zilizopatikana ni T 717 DDC, lakini ambalo ilikuwa na tela namba T 645 CAN aina Scania. Sababu ya ajali hii bado haijajulikana, lakini wapo mashuhuda ambao wanatoa taarifa mbalimbali kuhusiana na tukio hili. Kuna wanaosema kwamba lori hilo lilianza kuyumba baada ya kumkwepa dereva wa bajaji, lakini kuna wanaosema kwamba lilianza kuyumba baada ya kumkwepa dereva wa bodaboda. Kwa hiyo ziko scenario hizo mbili ambazo tunazifanyia kazi, lakini kimsingi mpaka sasa hatujajiridhisha na chanzo halisi cha ajali hii mpaka pale uchunguzi utakapokuwa umekamilika na kuweza kujua sababu za msingi za ajali hii kutokea. Lori hili kama unavyoliona likitokea Dar es Salaam kuelekea huku bara, hatujui ilikuwa inaelekea barabara ya Mwanza au barabara ya Iringa. Lilipofika hapo baada ya kuyumba, unaona lilipoteza uelekeo na kuanguka upande wa kushoto wa barabara na kugonga mti. Sasa mti huo ulipogongwa, wapo wanaosema kwamba dereva na kondakta walibanwa kwenye cabin. Sasa kuna watu wawili walijitokeza ili kuwasaidia kuwatoa, lakini wakati wakiendelea kusaidia kuwatoa, zipo taarifa kwamba kuna watu wengine walikuja wakafungua zile vifuniko vya yale matenki ya mafuta kwa nia ovu. Sasa baada ya kufunika, basi mafuta yalianza kutoka na kumwagika. Hapa pembeni kuna vibanda vya kina mama ntilie ambavyo walikuwa wanaendelea na shughuli ya upishi. Inawezekana moto huo baada ya kufika maeneo yale ambayo kuna vibanda ambavyo vilikuwa vinaendelea na shughuli ya kupika, basi pale ndipo moto ulipoingia kwenye mafuta na kwenda moja kwa moja hadi kwenye matenki na kuweza kusababisha madhara kwa watu wengi ambao walikuwa wamefika kwenye eneo la tukio. Lakini pia kuna wanaosema kuna waliokwenda eneo ambalo kuna beti kwa lengo baya la kuziba zile beti na ndipo mlipuko ulipoanzia. Kwa hiyo kuna scenario hizo mbili pia. Lakini la msingi hapa tunaloiona kubwa, yako mabaki ya madumu ya mafuta mengi ambayo yanaonekana kuungua katika eneo la tukio. Hii ikiashiria kwamba kulikuwa na matendo ya kihalifu ambayo yalikuwa yanaendelea katika tukio hili, yaani matendo ya wizi wa mafuta katika eneo hili ambayo sasa utaona ndio yalisababisha madhara makubwa kwa hawa waliofariki, lakini pia waliopata majeraha. Kama unavyoiona limelindwa ili lisije kuwa na madhara mengine zaidi ya hapo. Askari polisi wametanda pembeni kote huku kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaweza kuingia kwenye eneo la tukio, kwa sababu wanaweza kaingia na tukio jingine likatokea. Bado kwenye matenki kule kuna mafuta, hatujui atakayekuja, labda anavuta sigara, moto mwingine ukalipuka na kuleta matatizo. Kwa hiyo ndio maana tumelizunguka eneo la tukio, lakini kwa msingi mkubwa mmoja, upelelezi, ili tuweze kugundua chanzo cha tukio ni nini. Operation inaendelea, yaani pamoja na kushughulikia eneo la tukio, lakini zipo shughuli za kioperesheni zinaendelea huko.
Mmeyakuta madumu ndani?
Mpaka sasa hivi bado hatuna taarifa za madumu yaliyopatikana, lakini kama yatapatikana tutakupa taarifa. Nitoe wito, tukio hili kama hili liliwahi kutokea kule Mbeya miaka ya nyuma, na watu wengi walipoteza mafuta, si kwamba moto tu uliwafuata, bali wao walifuata ajali kwa lengo baya la kujipatia kipato ambacho si halali. Niseme tukio la ajali linapotokea ni vizuri watu wakajiweka pembeni, wakaviacha vyombo vya usalama vikashughulikia tukio, baada ya kukimbilia kwenye eneo la tukio, lakini kukiwa na nia ovu, nia ovu yani kujipatia riziki nje ya utaratibu wa sheria. Nitoe wito tena na tena kwa wale wote ambao wataona matukio kama haya yametokea, wakae mbali, kwa sababu unaweza ukataka kujipatia kipato kidogo ukapoteza maisha. Hapa tumepoteza watu wengi sana, na hatujui, inawezekana ajali huwa zinatokea kwa uzembe au kwa bahati mbaya. Hatujui ni lini itatokea sehemu nyingine. Kama watu wataendelea kujitokeza namna hii kujipatia mafuta, matatizo kama haya yanaweza kujitokeza tena. Nitoe wito tena na tena, ajali inapotokea ya namna hii, tutoe taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimepewa dhamana ya kushughulikia matukio, ili matukio hayo yaishe kwa usalama bila kuleta athari kubwa zaidi. Taarifa zilizopo ni kwamba lori hili lilianguka na mafuta hayakuwa yamemwagika. Kwa maana hiyo, askari ambao walifika kwenye eneo la tukio wangeishughulikia hii ajali na ingeisha salama. Sana sana wale madereva na kondakta ndio wangekuwa wamepata madhara ya majeraha.
Sio vifo, na wangetolewa wangeweza kupata matibabu na maisha yao yakarudi kawaida, lakini badala yake, kwa sababu ya haya yaliyotokea, ndio maana tumepoteza maisha ya watu, tumepata majeruhi kibao. Sasa kuna familia zinakosa ndugu zao, taifa linakosa nguvu kazi na mambo kama haya. Zipo pikipiki nyingi sana zimeungulia eneo la tukio. Hii inaonyesha kwamba na wenyewe walikuja kujipatia petroli kwa njia ambayo si halali ya maskeli. Na baiskeli pia zipo, baiskeli pia zipo. Kwa hiyo sio kwamba watu hao niliwakuta kwa dakika moja hii ajali, bali walitoka na kuja kwenye eneo la tukio kwa njia, kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Niache ajali kama hizi, yanaweza katokea hata milipuko mingine ambayo hatujaifahamu.